Tuliopo hapa ni wataalamu wa utunzaji kumbukumbu na nyaraka waliohudhuria mafunzo haya maalum na kikao kazi kilichoandaliwa na TRAMPA ili kuwajengea uwezo watumishi hao katika utendaji kazi na shughuli zao za kila siku. Aidha, mafunzo haya huwasaidia kuwajengea uhodari na kuongeza tija na ufanisi. Hata hivyo, nafurahi kukuarifu kwamba watunza kumbukumbu unaoona mbele yako wapatao 1003 hadi leo wametoka nchi nzima kwa maana ya Tanzania bara na visiwani.
Ndugu viongozi, serikali kiujumla inatambua na kuthamini sana mchango wa tasnia ya menejimenti ya kumbukumbu na nyaraka, kwani ndiyo kiungo muhimu katika kuharakisha na kusaidia kufanya maamuzi sahihi kwa wakati pasipo kumwonea mtu yoyote. Aidha, kwa kutambua umuhimu mkubwa wa kada hii, Katibu Mkuu wa Utumishi ameendelea kutoa maelekezo na miongozo juu ya utunzaji bora wa kumbukumbu za serikali ambao sisi tumekuwa tukiisimamia na chama chenu kimekuwa kikisaidia serikali kuibua changamoto na kuhakikisha serikali inaharakisha kuzifanyia kazi kwa ustawi wa taaluma na wanataaluma wote. TRAMPA oye! Wanataaluma oye! Watunza kumbukumbu oye! Ninaomba niwakumbushe kuwa kutokukiishi kiapo sio tu utawajibika kwa mujibu wa sheria na utaratibu, bali pia ni dhambi, kwani mnapoapa si tu mnaapa kwa serikali, lakini pia mnaapa kwa Mola wenu. Ndugu zangu, mtazungumza habari ya maadili na uadilifu. Kwanza, uaminifu. Tumekuamini. Mimi nimegombana na mke wangu, nyaraka nimeleta kwako, mpe mkuu wa wilaya. Nimekuamini. Nina ugomvi na mama yangu, nimeandika barua ya siri, nimeileta ifike kwa katibu tawala aitishe shauri lijadiliwe. Nimekuamini. Ninataka kuachana na mke wangu, nataka suluhisho lifanyike kwenye ofisi yako, nimeleta barua ya siri, nimeleta, nimekuamini. Wewe nimekufanya kuwa mwanafamilia kwenye familia isiyokuwa yako, nimekufanya kuwa sehemu ya mgogoro kwenye mgogoro usiokuwa wako, nimekufanya kuwa sehemu ya warithi kwenye mali isiyokuwa yako, nimekufanya kila kitu kuwa sehemu ya mipango na malengo yako. Mtunza kumbukumbu ni password inayoingia kwenye kila mipango na maamuzi ya serikali. Kwa hiyo umeaminika. Mwambie jirani yako, tumeaminika bwana. Umeaminika. Kwa kama umeaminika, sharti uwe mwaminifu. Sio barua inakuja saa 3, saa 3:30 habari ziko mtaani. Utakuwa unavunja uaminifu wako. Umeaminika. Jambo la pili, uadilifu. Nyaraka iko mezani kwako, ikitakiwa na mamlaka nyingine na utaratibu umefuatwa, usilete ubabaishaji katika kuwasilisha nyaraka kwenye utaratibu uliowekwa. Kuwa mwadilifu. Inatafutwa barua fulani ili haki itendeke kwa mtu fulani, unaanza kupiga kona, barua ile inashindikana mpaka haki ya mtu inapotea. Inahitajika muhtasari wa kikao fulani ili rejea ifanyike kujulikana ni nini kilifanyika ili tusikosee katika maamuzi. Unakosa uadilifu, unachengesha, unachengesha mpaka mamlaka inaamua kinyume cha haki ilivyokuwa. Tuwe waadilifu.
Kwanza naitwa Anifa Rajabu Hamisi, natokea wilaya ya Chunya, halmashauri ya wilaya ya Chunya. Mafunzo ya utunzaji na mafunzo ya TRAMPA haya yatatuimarisha kitaaluma na utendaji mzuri wa kazi tukirudi katika maofisi yetu. Utunzaji siri limekuwa changamoto kwa watunza kumbukumbu wengi, kwa sababu wewe uliyepo kwenye ofisi ya masijala unaweza ukatunza siri, lakini yule kiongozi ambaye yupo kule akawa sio mtunza siri. Kwa hiyo nilikuwa na shauri serikali, mbali na kuwachukua watunza kuwapa viapo vya utunzaji siri watunza kumbukumbu, pia na maafisa utumishi na viongozi wengine pia na wenyewe wangepewa kiapo cha utunzaji siri.
Dorcas Brown. Swala la usiri linatokana pale ambapo labda mtu ambaye anatunza hizo kumbukumbu anakuwa hajapata mafunzo yale stahiki. Lakini mtu kama mimi ambaye ni taaluma yangu, siwezi nikafanya hilo kosa kwa sababu ninajua ni kosa katika utendaji wa kazi yangu.